Ya kuambukiza na yasiyoambukiza. Na kwa upande wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, tutaendelea kuhimiza wananchi kubadili mtindo wa maisha, ikiwemo kuzingatia ulaji wa vyakula unaofaa pamoja na kufanya mazoezi. Na kwenye hili nalisema, watu wanafanya mzaha na Profesa Janabi, lakini ndugu zangu, anachokisema Profesa Janabi tunatakiwa tukisikilize na kukizingatia. Of course kuna uzushi mwingine unaongezeka, akasema msile pilau na kachumbari, hajasema hayo maneno. Lakini tuangalie tunakula nini. 70% ya magonjwa yanasababishwa na vyakula. We are what we eat. Kwa hiyo tusifanye mzaha na Profesa Janabi, ingawa saa ingine kidogo anazidisha eh? Kwa hiyo lakini ninachotaka kusisitiza kwa hiyo mtatukuta kwa kweli mimi ni mwanafunzi mzuri wa Profesa Janabi. Kwa kweli ameniharibu. Naomba na nyie mzingatie. Tuzingatie, tuzingatie, tuzingatie. Hususan kupunguza mafuta, chumvi, wanga na sukari nyingi. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Mimi tangu Mei sinywi chai yenye sukari. Na nimeweza. Kama unakunywa vijiko vitatu, basi jaribu vijiko viwili. Vijiko viwili kunywa kijiko moja na nusu. Kimoja na nusu kunywa, baadaye utazoea. Ingawa ni ngumu, lakini inakukinga hususan kupata ugonjwa wa kisukari. Lakini jingine ni mazoezi. Kwa hiyo tutahamasisha mazoezi, na nimalize kwa kusema kwa upande wa ubora wa huduma za vya afya kubwa tumeliona. Tutaendelea kuwekeza kwenye miundombinu ya kutolea huduma ikiwemo kukamilisha na kukarabati miradi ya ujenzi na kufanya matengenezo kinga kwa wakati. Hii sio taarifa ya bajeti, ndio maana sikuweka tumetumia kiasi gani. Kwa sababu taarifa ya utekelezaji tutasema bei. Hii ni taarifa ya hali ya utoaji huduma za afya. Kwa hiyo ndio maana hatukuweka gharama tumetumia kiasi gani. Lakini jingine ni kuhakikisha upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba, hususan kwa ajili ya huduma za afya uzazi, mama na mtoto. Nimemwelekeza Dr. Makuani na mfamasia mkuu wa serikali. Hata hizi dawa labda pia wanawake wanauziwa, tuandike haiuzwi. Sasa oxytocin ni ngumu kujua, maana tayari ndio uko katika mchakato.
Na inapotolewa wakati mwingine utambui.
Utambui kama inatolewa. Lakini ni kuwasimamia watumishi. Dawa za bure zitolewe bure. Tunafanya pia mahesabu. Kwa sababu moja ya sababu za vifo vya kina mama wajawazito ni kupoteza damu, kifafa cha mimba tunatoa, lakini na maambukizi ya bakteria. CP niisha kuelekeza. Ngoja tupige mahesabu kina mama wangapi labda wanapata maambukizi ambao wanatakiwa kutumia antibiotic. Tutazipiga mahesabu kama tulivyozipiga kwenye amoxicillin ya watoto. Kwa hili ni jambo tunaenda, maana kama mwanamke ameshapata dawa za uzazi salama, amepewa nani, uzazi wa mpango ni bure, si kuweka huduma, lakini ameenda kliniki, najua kuna vile vigarama tunamalizia. Lakini dawa hii tunataka kuipigia mahesabu. CP umeshapata mahesabu? Good. Lakini tutaiweza kuiweka haiuzwe au itakuwa tunafanya, lakini kwa kweli tunataka kupunguza malalamiko kuhusu vifo au kuhusu huduma za wajawazito kwa kiasi kikubwa, ikiwemo kupunguza vifo. Lakini jingine ni kuimarisha usimamizi wa utoaji huduma za afya katika ngazi ya vituo, hospitali, kata, halmashauri na mikoa. Na hili nililieleza juzi tayari, mimi na Waziri Mchengerwa tunafanya mapitio ya timu za uendeshaji afya za mikoa na halmashauri. Jambo mpaka linafika kwa waziri, nyie kwenye wilaya, wewe msimamizi mkuu wa afya uko wapi? Mara ngapi umetembelea zahanati zako na ukakaa na watumishi wako? Mara ngapi umetembelea vituo vyako vya afya? Mara ngapi umetembelea hospitali yako ya wilaya? Wewe wa mkoa, mara ngapi umeshuka mpaka ngazi ya chini? Kwa hiyo pia tunataka kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa huduma za afya katika ngazi ya chini. Tumetoa mfano, nyinyi wenyewe mnajua Muhimbili. Muhimbili si kila mtu alikuwa analalamika, lazima umjue mtu. Ameenda Janabi, mnaona maboresho. Nimetoa mfano wa Mount Meru. Mount Meru wananchi wanafurahi, watumishi wanafurahi kwa sababu wanapata hela zao, wanalipwa mastahili yao kwa wakati. Kwa hiyo eneo kubwa ambalo tunaenda kulisimamia ni usimamizi wa huduma za afya katika ngazi za mikoa na halmashauri. Tunaanza kuwajibishana katika ngazi ya wilaya kabla hatujaanza kuwajibishana katika ngazi ya taifa. Lakini pia tunatambua TEHAMA, hatuitumii vizuri TEHAMA.
Kwa hiyo tutaendelea kuimarisha mifumo ya TEHAMA ili kuwapunguzia wateja muda wa kusubiria huduma, lakini pia gharama za matibabu na kuimarisha mawasiliano. Nimeshafanya kipimo cha CT scan Tanga Bombo, nimepewa rufaa niende KCMC au Muhimbili. Kwa nini nikarudia kufanya kipimo cha CT scan? Kwa hili ni jambo ambalo tunaenda kuliboresha kwa kutumia mifumo. Daktari atakapoelekeza kipimo cha CT scan kirudiwe kwa mgonjwa, basi lazima kuwe na sababu na lazima ipatikane ridhaa ya muhusika. Eneo la mwisho ni kuongeza idadi ya watumishi wa afya katika ngazi zote, sambamba na kuwajengea uwezo watumishi wa afya walio kazini kwa kuwapeleka madaktari bingwa waliopo katika hospitali za rufaa za mikoa kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo kampeni ya madaktari bingwa wa mama, tulianza na madaktari bingwa wa afya uzazi, mama na mtoto. Mganga mkuu anataka kuwapeleka wa upasuaji, lakini anataka kuwapeleka wa huduma za usingizi na ganzi. Kwa hiyo tutawatoa hawa watu, wanaenda kukaa wiki mbili kwenye kituo cha afya ngazi ya kwenye rural, kwenye maeneo ya vijijini. Watawafanya mafunzo kwa vitendo. Haya, mama mjamzito anapewa huduma zipi za upasuaji nzuri bila madhara, kama ni huduma za usingizi, mtoto mchanga yule matibabu yake ni yapi? Haya tunayafanya. Na habari njema, tuna fedha bilioni 650 za ambazo tumeshirikiana na World Bank. Sasa fedha hizi, kuna mmoja alisema, Umi, hizi fedha Wizara ya Afya watazipiga posho na safari. Sasa posho, hela hizi jamani, ndugu zangu, bilioni 650 zinaenda kujenga vituo vya afya 75, zahanati
Jumla 150 zahanati.
150, lakini tunakwenda kusomesha madaktari zaidi ya 1000 na makuani. Hebu tutoe hizi taarifa, kwa sababu pia kuna mtu anasema wanaenda kuzipiga tu safari na posho. Hizi hela na mimi nimezisimamia na naibu waziri, tumewakata kwa kweli, maeneo mengi tumewakata. Hapana mtu ambaye, si ndio naibu waziri? Tulikaa kabisa mpaka usiku tukakataa, na tutazisimamia vizuri. Kwa hiyo tayari tuna bilioni 650 ya kutekeleza mpango huu. Lakini pia juzi tumeona Rais Samia ametupa fedha ya nyongeza mwezi Novemba bilioni 14.9 kwa ajili ya kununua vitanda na huduma za afya. Nyingine nimalize ni kutekeleza sheria ya bima ya afya ili kuwezesha wananchi wengi kupata huduma za afya, kukamilisha mwongozo wa gharama za uchangiaji utoaji huduma za afya. Nafahamu hili la NHIF umeona hayo mambo. Kwa wizara tumeshamaliza, lakini lazima pia tufanye mashauriano ya ndani. Kimwambia kumwona daktari itapungua au itapanda, lazima pia tuangalie na mazingira mengine. Kwa huu mwongozo tunaamini mwaka huu tutaweza kukamilisha, lakini pia tutaimarisha tija na kupunguza malalamiko yanayohusu matibabu ya makundi maalumu kwa kununua, kama nilivyosema, kutenga fedha mahususi. Kwa mfano sasa hivi tunapiga mahesabu, kuna fedha za mfuko wa afya wa pamoja, Health Basket Fund, ambazo tunazipeleka moja kwa moja kwenye zahanati au kituo cha afya. Kwa hiyo tunapigiana mahesabu, fedha hizi mama mjamzito anatakiwa kufanya upasuaji, zilipie. Kwa hiyo tunapigiana mahesabu, hili pia tutaweza kulikamilisha mapema. Na jingine nimalize kwa kuimarisha, kwa kuendelea kwamba tutaimarisha usimamizi wa weledi na maadili kwa wataalamu wa afya. Na kwenye hili kwa kweli mimi nitumie fursa hii kuwashukuru watoa huduma za afya kwa kazi kubwa ambayo wanafanya katika kuhudumia wananchi. Ninatoa wito kwao kuendelea kutoa huduma za afya kwa kuzingatia weledi, maadili na miiko ya viapo vyao. Narudia tena, watumishi wa afya. Mimi nakaa juzi mganga mkuu wa serikali na Dr. Makuani waliniambia jambo moja kubwa sana. Natamani watalirudia. Waziri, hakuna daktari anapenda kuona kifo cha mjamzito. Mganga mkuu ananiambia, actually ananiambia Makuani, waziri, hakuna daktari anayetaka kupata maternal death, kupata kifo cha mjamzito. Mganga mkuu akaniongezea akaniambia, waziri, sio tu kupata, unaishi nacho na unakiona. Kwa hiyo kuna vifo vingine wanajitahidi, lakini ndio hivyo anavoda kwa Kiswahili haviwezi kuzuilika.
Nje ya uwezo wa binadamu.
Kwa hiyo sasa isiwe sasa ni trendi kifo, uzembe, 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 uzembe.
Ndugu zangu, hata kwenye Biblia na Qur'ani vifo vipo. Vile vya uzembe tutavikomesha, tutavishughulikia kwa wakati. Kwa mimi narudia tena, mimi nimekaa na hao watu. Jamani, tuwatie moyo. Tuwatie moyo. Na nashukuru kuna baadhi ya halmashauri unamuona mwananchi ametoka na samaki amempelekea muuguzi. Wako wazuri, tuwa acknowledge, tuwashukuru. Lakini wabaya nitoe wito tuwaibue, tusiwavumilie, tuwaibue, narudia tena tusiwavumilie. Kwa sababu kwa kweli kuna wengine wameingia kwenye udaktari na uguzi kwa sababu ndio fani ambayo inatoka ajira kila mwaka. Nyingine hazitoki ajira, kwa hiyo unakuta wala sio passion. Lakini kwa sababu ndio ajira zinatoka anaenda. Kumbe huyu alitakiwa afanye kazi nyingine. Kwa hawa tuwaibue. Na mimi nataka kuiagiza mganga mkuu wa serikali yupo hapa. Mabaraza yako mganga mkuu wa serikali kuongeza nguvu ya kusimamia wanataaluma wao. Kidogo yanalegalega. Tunataka kuona hatua zimechukuliwa, muuguzi huyu kachukuliwa hatua hii, daktari huyu ambaye amethibitika kachukuliwa hatua huyu, mfamasia kachukua huyu. Kwa hiyo tunataka wananchi tutoe mrejesho kwa wananchi. Wananchi wanaona hamchukui hatua. Kwa hiyo tunataka mtoe mrejesho kwa wananchi kwamba tulipokea malalamiko ya madaktari 20 kuhusu huduma, wamekeuka weledi, maadili na miiko. Kati ya 20 tumewachambua, wangapi tumewakuta na makosa, 1, 2, 3, hatua zilizochukuliwa ni zipi. Lakini kipekee kwa kweli tumetaja namba nyingi sana, nadhani nimewachanganya. Hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa au rasilimali nyingi ambazo wametupa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sekta ya afya tumepata fedha nyingi sana za kutekeleza masuala mbalimbali katika mwaka 2023. Kwa hiyo tunamshukuru Rais.